Kwa kweli sisi katika kufikisha taarifa kwa wananchi tuna vitu kama vitatu viwili. Mojawapo mikutano ya hadhara, vikundi vya kina mama, pamoja na mambo ya redio ambayo ni mambo ya habari, na tuna kipindi maalum katika redio Pangani ambacho sisi kila baada ya wiki huwa tunakwenda pale kuzungumzia swala zima la mambo ya kijamii katika wilaya yetu ya Pangani. Na redio Pangani haisiki pale mpaka nje ya wilaya hii ya Pangani. Na ndio maana tukasema vyombo vya habari vinatusaidia sana.
Za wilaya huwa tunasikiliza redio kwa tushumu, kuna redio Pangani huwa tunasikiliza. Wanatupa taarifa mara kwa mara, kwa sababu nimekwambia sasa hivi mkutano wa leo ulikuwa ni wa dharura, na huu mkutano umelenga kuweka majina ya barabara na mitaa, tuseme mitaa, kuweka majina na kuweka namba za kwenye nyumba. Kwa hiyo mbiu ulipigwa jana ni mkutano wa dharura, lakini watu wametoka na watu bado wanaendelea kuchangia mada kuhusu kwamba sasa hivi kwenye ile mitaa mingi tumeshatajwa kwamba majina pia watu wanaorodhesha pale. Kwa hiyo hiyo wameitika.
Sala yangu si haya mambo ya maredio, redio sina nini. Nafaa kusikia tuna watu hapa leo redio imesema hivi, imesema hivi. Lakini kwa mie humu ndani mwangu sina. Na kitu safi ni kile ulichokuwa nacho ndani mwako. Ndio kinachoongoza maelezo mazuri, au sio baba? Lakini baba kasema hivi, kasema hivi, ujue jambo cha mkwere hayanogi. Yanaonoga ni yale uliokuwa nayo karibu. Yasema hapo isikiliza.
Twapata tu kwa watu labda wenye simu waje kama hivi kuna tatizo au nini. Redio hatuna mwenzangu. Yananipita kweli, sijui niuze, yananipita kweli.
Nukta TV.